Ninalolisikia ili nilione katika uhalisia, likizaa matunda katika uhalisia. Kinachofanya neno lililosikiwa lizalishe matokeo ya wazi ni imani. Hilo neno likichanganyika na imani linazalisha matokeo. Ukiwa unaumwa na unamwamini Mungu akuponye, hutasikia nguvu ya ajabu ikija kukuponya. Utasikia neno la Mungu likianza kukusemesha huko ndani ya moyo wako kwa habari ya uponyaji. Sasa unapoliamini lile neno, sasa ukiliamini lile neno, ndipo sasa nguvu ya Mungu inaachiliwa ili kuyaponya maisha yako, kuponya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni ngumu kuzungumzia maisha ya imani bila kuzungumzia vile vile maisha ya neno. Maana imani chanzo chake ni neno la Mungu. Imani kukamilishwa kwake ni neno la Mungu. Na kukamilishwa ikiwa ina maana matokeo yanayoonekana. Matokeo yanayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda tujiulize swali, imani ni kitu gani? Imani ni kitu gani? Na tutembee tuna maana ile ya Biblia ya imani, afu Mungu atusaidie tufungue ile maana ili tuweze kuielewa vile Mungu anataka tuielewe. Imani ni kitu gani? Sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania na mstari ule wa kwanza. Anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani kuna jambo unalitarajia, na sio kila wakati unapotarajia jambo unakuwa na uhakika. Lakini utajua kwamba hii ni imani kwa sababu kile ninachokitarajia ninakuwa na uhakika nayo. Kwa namna ambavyo imani unaisikia ndani yako, namna imani unavyoisikia ndani, unaisikia kwa njia ya kuwa na ule uhakika. Ule uhakika. Na uhakika ni neno la Kiswahili, ni neno la Kiswahili. Na ili neno linamaanisha kujua pasipo shaka. Uhakika au hakika ni kujua pasipo shaka. Kujua pasipo shaka ni matokeo ya kuelewa. Ni matokeo ya kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na naona kuna hivyo vitu vinne hapo. Kuna imani, maana yake ni uhakika, na huo uhakika ni kujua pasipo shaka, na kujua pasipo shaka ni matokeo ya kuelewa. Matokeo ya kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunafahamu kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia. Alafu anasema huko kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kusikia peke yake hakuleti imani. Ukisikia neno la Mungu lazima ulielewe hilo neno ambalo umelisikia. Kwa mara nyingi Roho Mtakatifu anapohuisha neno ndani yako, anapohuisha neno ndani yako, hilo neno linakuja na uelewa wa lile neno. Uelewa wa lile neno. Ule uelewa wa lile neno unatengeneza ndani yako na ndani yangu uhakika. Sasa ule uhakika ni imani. Nitoe mfano, miaka mingi iliyopita nimetoka kwenye huduma siku moja, nimerudi nyumbani nikakuta hapo nje ya nyumbani hapo kuna vyombo vingi vimewekwa hapo, yani vitanda, makochi na nini. Na mwanzoni nilipo, kwa sababu ilikuwa ni giza giza hivi, nikawa nafikiri ni vitu vya kwangu ndani ya nyumba ndio vimetolewa pale nje.
Vimetolewa pale nje. Tulikuwa tuna changamoto ya kulipa pango la nyumba tunayoishi. Ni kama vile hela za kulipia zilichelewa kuja. Ndani tulikuwa tuna uhakika kwamba tutalipa, lakini hela zikachelewa. Mwenye nyumba akapokea hela kutoka kwa mtu mwingine, alafu wakati sipo akaleta vyombo vya mtu mwingine akaweka hapo nje, alafu akaacha ujumbe, akirudi mchungaji mwambie atoe vitu vyake ili huyu mtu ambaye nimepokea hela zake aweze kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukiangalia hiyo situation ni kama hopeless. Lakini imani inapenda situations zilizo hopeless. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimechoka, yani ni jioni afu nimechoka sana. Nikaingia ndani, waliokuta nyumbani wakaniambia, bwana mzee Asenga amepita hapa, amesema utoe vitu vyako ili huyo mtu ambaye amepokea hela yake, ambaye vitu vyake unaviona hapo nje, aweze kuviingiza ndani. Akasema amekustai kwa sababu wewe ni mchungaji, akaona si vema kutoa vitu vyako wakati haupo, kwamba uje utoe ili huyu mtu aingie. Kwa hiyo aliponiambia mimi hata sikuuliza swali. Mimi nikanyosha moja kwa moja nikaingia ndani. Nikaenda nikapiga magoti pembeni ya kitanda. Unajua ukiwa umebanwa huna maombi ya mbwembwe, una maombi direct. Na mimi nakumbuka siku ile niliomba, nilimwambia tu, nikasema Baba, nini hii? Maneno haya matatu. Maneno matatu yanatoka kwenye kilindi cha ndani cha moyo ni zaidi ya kitabu cha maneno ambacho kinatoka kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikasema tu nini hii? Alafu nikasikia kwa sauti ndogo tulivu ndani, jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Sasa pale sikuelewa. Kwa nikagonga kitanda nikamwambia Mungu, mambo ya jua na mwezi kwanza acha. Pale nje pana vyombo vya mtu anayetakiwa kuingia na mimi natakiwa nitoke. Ile sauti ya ndani ya moyo wangu ikarudi tena, jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Nikasema Mungu, mbona sikuelewi? Haya mambo ya jua na mwezi tutaenda nayo vizuri tu, lakini tutatue hili tatizo la nje hapo. Akarudia tena mara ya tatu, jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Nafikiri ni Zaburi 121 mstari wa 6. Ndo ghafla pa ufahamu wangu ukafunguka kwamba nikitoa vitu vyangu saa zile ni usiku na kuweka nje na sina mahali pa kwenda, mwezi utanipiga usiku, na kesho asubuhi kukikucha jua likitoka litanipiga. Nikasema Mungu nimekuelewa. Alafu nikapiga kelele, hatoki mtu humu ndani. Kwa sababu imani inadai useme, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa naliamini, na kwa sababu hiyo nalisema. Sisi nasi tuamini, na kwa sababu hiyo tunafanya nini? Tunasema. Kwa kuna kijana mmoja alikuwa yuko pale nyumbani anaitwa Humphrey. Alisikia nikipiga kelele. Sasa nimetoka niwaambie, naomba mpashe moto chakula, naenda kuoga na kuja kula. Humphrey akaniambia kwamba pastor, nimekusikia ukisema hatoki mtu hapa. Najua Mungu ameshakusemesha na Zaburi, ni Zaburi ya 24, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, nchi na wote wakaamo. Akasema mchungaji, hii nyumba ni ya Asenga hii. Amesema utoke. Nikamwambia Humphrey tusiingiliane. Nikawaambia watu naomba mwaniandalie chakula. Nikarudi. Yani na moja ya dalili kwamba unajua unaamini. Imani huwa hainaga mashaka ndani yake. Imani haina mashaka ndani yake. Yaani nilikuwa na uhakika kwamba nina uhakika kwamba nina uhakika hatoki mtu mule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaenda nikaoga, nikatoka, nikawa nimekaa nakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati nakula nikasikia mlango unagongwa hodi, alafu nikasikia hodi, sauti ya mzee Asenga. Nikasema sasa hapa sasa nitajua nilimsikia Mungu au nilimsikia nani. Mzee Asenga akaingia, alikuta nakula, akakaa.
Nikamkaribisha chakula, akasema mchungaji, mimi nimeshakula. Lakini alikuwa ameunganisha mikono hivi, akaniomba msamaha. Akasema mchungaji, naomba unisamee. Nikasema umenikosea nini? Akaniambia mchungaji, nina nyumba nyingi eneo hili. Niliwaambia hawa watu wangu wapeleke vyombo. Sasa ananidanganya hapo. Ni wapeleke vyombo kwenye moja ya nyumba zangu, lakini wameleta kwenye nyumba hapa, wakati taarifa niliyopata nyumbani, mzee Asenga mwenyewe ndo alileta vile vyombo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe ndo alileta vile vyombo. Sasa ile imani tu ilipo activate, niliposema kwamba jua halitanipiga mchana, mwezi hautanipiga usiku, lile neno lilienda likamgusa na yeye. Kwa hiyo ilibidi aje atangue neno ambalo yeye alilisema. Akasema mchungaji, ukipata hela utanilipa. Watakuja kutoa hivi vyombo hapo nje na wataenda kupeleka kwenye moja ya nyumba zangu zingine. Jua halitanipiga mchana wala mwezi hautakupiga nini usiku. Imani ina tabia hii. Imani kwanza haitokani na wewe. Hebu mwambie jirani yako, haitokani na wewe. Wewe sio unayeleta imani. Imani inatokana na Mungu. Waebrania sura 12 na mstari wa 2 anasema tukimtazama Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa he is the author. Kwa bila yeye hakuna imani. Na anachofanya ili kuleta imani ndani ya mtu, analisema neno lake, na kwa sababu lazima ulielewe ili uwe na uhakika, Roho Mtakatifu analifungua lile neno ili ulielewe. Ukishalielewa, imani ni automatic. Na imani ikishaingia, kinachofuata ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lile neno unalolisikia lazima lichanganyike na imani ndani yako wewe unayelisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka 2012 nilipataga ajali. Pata ajali ya gari ilinivunja mguu wangu wa kulia. Nilivunja mguu wa kulia kwenye eneo la ugoko. Vunja kabisa mfupa. Tibia na fibula zote zikavunjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaenda hospitalini wakanifunga mhogo, lakini wiki 10 baadaye mfupa uligoma kuunga, yani ulikuwa haungi. Sababu niligongwa na ule na mguu kwa chini uligeuka bila madaktari kujua, kumbe msuli umeingia katikati ya mifupa miwili. Kwa hiyo ile mifupa haiwezi kuunga kwa sababu katikati kuna msuli umepita. Katikati kuna msuli umepita. Na madaktari kwa mujibu walivyoniambia wakasema ikishafika wiki ya 10 na mfupa hauonyeshi dalili ya kuunga, huo mfupa hauwezi ukaunga mpaka tukufanyie upasuaji, alafu tukuwekee vyuma, alafu ndipo huo mfupa utaunga. Na inabidi tufanye upasuaji mchungaji, ili tuingie huko ndani tuone kwa nini mifupa haitaki kuunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakaniambia kwamba itabidi ufanyie operation. Yule daktari akatuma taarifa kwenye ofisi za fedha, wakaleta invoice ya gharama za hiyo operation. Akasema kwamba haina haraka, wewe nenda kajiandae, ukiwa tayari njoo lipa, tutakufanyia upasuaji. Sasa nilipotoka ofisini kwa daktari, nilikuwa niko na Tito na Sila. Nikawaambia kwamba hafanyiwi operation mtu. Sasa nilikuwa namwambia kwa uoga, sijui. Nina uhakika sikuwa nasema kwa imani, kwa sababu ili uweze kusema kwa imani lazima uwe na neno. Ili uweze kusema kwa imani lazima uwe na neno. Kama huna neno unadhania, sio unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pamoja na kwamba nilisema kwamba afanyiwe operation mtu, nilikuwa ninajua kwamba ili nisifanyiwe operation itamhitaji Mungu. Na kama itamhitaji Mungu itahitaji imani. Na kama itahitaji imani itahitaji neno. Na saa hiyo nilikuwa sina neno. Nilikuwa sina neno. Lakini toka nilipotangaza kwamba afanyiwe operation mtu, ghafla umakini wangu wa ndani uliongezeka ili nilisikie neno litokalo kwa Mungu. Nilisikie neno linalotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ile nilikuwa nimeenda chuo cha taasisi ya ufundi Dar es Salaam, nilikuwa nimeenda kuhudumia wanafunzi. Hivyo hivyo na hogo langu na gongo langu, nikaenda nikahudumia wanafunzi. Sasa nimerudi niko nyumbani sasa, nimeenda kuoga. Wakati nikiwa naoga, Nikapata ile neno, sijui nitalipata kwa haraka hapa. Hebu tuende kwenye Mambo ya Walawi. Yaani nilisikia. Sura ya 21 ya kitabu cha Mambo ya Walawi. Hili ndio neno nilisikia nikiwa naoga. Nitasoma kuanzia mstari wa 16 afu nitakwambia kile ambacho nilikisikia. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake. Kwa hiyo hili andiko linazungumza kwa habari ya watu wanaosogeza chakula. Na mimi ni mmoja wapo hao watu ambao wanasogeza chakula mbele za watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hata karibia, mtu kipofu au kiwete, au mtu aliye na pua iliyoharibika, na aliye na kitu kilichozidi yampasayo mwili. Sasa mimi nilisikia hicho kipande. Yaani yule ambaye anasogeza chakula mbele za watu wa Mungu hata kuwa na kitu kilichozidi yapasayo mwili. Sasa uzuri moja, safari hii nikiwa kule bafuni nikaelewa, nikifanyiwa operation nikawekewa chuma, hicho chuma kitakuwa ni kitu kilichozidi yapasayo mwili. Pale pale nikapiga kelele nikiwa bafuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kanuni za imani hazitaki ukiamini unyamaze. Haitaki. Hebu mwambie jirani yako haitaki. Sharti la imani, ukishapokea neno, ukilielewa, linakupa uhakika. Likikupa uhakika, tayari hiyo ni imani. Lakini ili imani izae, inataka useme. Inataka useme. Kwa hiyo nikapiga kelele tena. Nikasema hafanyiwi operation mtu. Na ni usiku, magorofa yote yale walisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka bafuni, nikachukua simu nikampigia daktari wangu anaitwa Dr. Haonga. Nikamwambia Dr. Haonga kwamba mimi sitafanyia operation. Akasema, mchungaji unamaanisha nini? Akasema nisipokufanyia operation utapata kilema. Huo mfupa hautaunga. Nikamwambia mimi nimesikia neno. Akasema, pastor, mambo ya neno ni kitu kingine na mambo ya sayansi ya madawa ni kitu kingine. Sasa nikaona nisigombane na daktari wangu. Nikasema, daktari, nilitakiwa nije nikuone wiki mbili baada ya leo. Nampigia usiku sasa hiyo. Nikamwambia nikija wiki mbili baada ya leo, kama mguu wangu utakuwa haujaunga, utanifanyia operation. Akasema sawa, hamna shida pastor, hakikisha unakuja wiki mbili baadaye. Yeye akiwa anajua kwamba huo mguu hauwezi ukaunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma mstari wa 19 anasema au mtu aliyevunjika mguu. Yaani hatakiwi mtu anayesogeza chakula cha Bwana mbele za watu wa Mungu awe na mguu uliovunjika. Lakini mimi wa kwangu umevunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili neno litasababisha mguu wangu uunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaanza, yani toka siku nimepokea neno, pale chumbani kwangu kuna kioo kikubwa, alafu mbele yake kuna stuli. Kila siku nikawa napandisha mguu wangu namna hii kwenye ile stuli, alafu nasemesha mguu. Akasema kwamba hutakuwa na kitu kilichozidi yapasayo mwili. Nasemesha mguu wako haujavunjika, mguu wako umeunga. Siku 14 nasemesha ule mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kuna namna tu ukiwa umevunjika mguu unajua kama bado haujaunga. Kwa sababu ukiuzungusha hivi unaona unazunguka. Unajua mifupa yote miwili ikivunjika, ukizungusha mguu unakubali tunazunguka. Kwa hiyo nilikuwa nikitest haujaunga. Lakini ile kwamba nilichokuwa nashangaa Bishop Dickson, ile pamoja na kwamba nausemesha haujaunga, lakini haikuwa natia mashaka yoyote. Mimi kana nasema kwamba tu nafikiri hili ni jambo ambalo linahitaji kusemeshwa tena na tena na tena na tena. Siku 14 baadaye nikarudi ofisini kwa daktari. Akasema sasa mchungaji, hebu nenda kafanya x-ray alafu uje alafu tujue tunafanyaje. Sasa unapopiga x-ray unapiga x-ray mbili. Moja unapiga x-ray mguu kutoka juu, alafu nyingine inapigwa x-ray kutoka pembeni. Kwa hiyo nimelala pale kwenye kitanda, kwenye kitanda kile cha x-ray, pale kwenye kile kitanda cha x-ray walipopiga picha ya kwanza. Sasa anakuja ili anigeuze, nikamuuliza vipi, mguu umeunga? Akasema hapana mchungaji, mguu wako imevunjika vile vile, haionyeshi dalili yoyote ya kuunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye akanishika mguu kwa chini, akanishika mguu kwa chini ili anigeuze.
Ila amenishika kunigeuza mwili mzima ukageuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanishika kunigeuza mwili mzima ukageuka. Akasema, mchungaji, mbona muoga hivyo? Nikasema, uoga wangu ni nini? Akasema, nimekushika ili nikugeuze, umegeuka mwili mzima. Akasema, sijageuka, ni wewe ndio umenigeuza. Akasema, mchungaji, mguu wako umevunjika, siwezi nikakugeuza kwa kushika mguu wako ukageuka mwili mzima. Nikasema, basi piga picha umalize unipe niende kwa daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda akapiga picha. Picha ya pembeni ikaonyesha mfupa umeshaunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tena sio umeunga mmoja tu, zote mbili zimeunga. Sasa anarudi huko anaongea mwenyewe. Sasa namuitikia, unasema, nikasema mchungaji, sielewi. Picha ya kwanza nimepiga mguu wako ilionekana hujaunga. Picha ya pili inaonekana mguu umeunga. Kuhani hata kuwa na jambo linalozidi yapasayo mwili. Kuhani hata kuwa na mguu uliovunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akisema ili imani ije, atazungumza. Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa alichosema. Ukishaelewa alichosema, itajenga ndani yako uhakika. Ule uhakika sasa ndio hiyo imani yenyewe. Ndio hiyo imani yenyewe. Na hiyo imani ndiyo ambayo inazaa matunda. Kwa imani ni kuwa na uhakika. Sio wewe unajitahidi. Hiki ni kitu kinaingia tu ndani yako. Ukishaelewa kitu Mungu anasema, unakuwa na uhakika kabisa kabisa kwamba Mungu amezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu turudi pale Waebrania 11 kwa sababu kuna jambo la pili pia anazungumza pale. Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tafsiri nyingine ya Kiingereza anasema it is the title deed of what is not seen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bishop Dickson, una nyumba, si ndio? Amen. Hiyo iko. Na kama una nyumba lakini vile vile una hati ya kile kiwanja, si ndio eh? Na kwa sababu una nyumba vile vile unalipia ile rent, nafikiri ni kodi ya makazi ya kila mwaka. Sasa imani iko hivi, imani sio uponyaji, bali imani ni uthibitisho wa uponyaji. Kwa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, nikija na title deed ya kiwanja changu, kiko Dar es Salaam, mimi niko Moshi. Ile title deed inakuonyesha kwamba mimi nina kiwanja tayari, ila kwa sababu ya umbali wa Dar es Salaam, wewe kiwanja changu ukioni, ila ile title deed inakuonyesha kwamba hicho kiwanja kipo. Siku zote imani ni uthibitisho kwamba hicho kitu kipo hata kama ukioni. Na ndio maana imani ikishaingia usiombe tena. Imani ikishaingia wewe endelea kushukuru, sababu hicho kitu tayari kipo. Hicho kitu tayari kipo. Hicho kitu tayari kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo nje, unajua hapo nje yapo magari. Nikienda kwenye gari mojawapo hapo ndani, kila gari hapo ndani kuna kadi ya gari. Kadi ya gari. Nikitoka na kadi ya gari nije nayo hapa mbele. Ile kadi ya gari ni uthibitisho kwamba hili gari lipo, japokuwa ulioni. Japokuwa ulioni. Imani ni uthibitisho kwamba ile kazi ya Mungu tayari iko, japokuwa uoni. Japokuwa uioni. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, imani haihitaji kuona. Ikishaamini tu inajua tayari kipo. Tayari kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye eneo la makazi, kwenye eneo la kuishi, nilipita kwenye hilo jaribu kwa muda mrefu sana. Hilo jaribu la mara unaweza kulipa, mara huwezi kulipa. Nilipita nalo kwa muda mrefu. Kuna mara moja katika jaribu la nyumba, miaka hiyo, niliamas deni la shilingi milioni 7. Milioni ngapi? Milioni 7.
Nimelimbikiza deni la milioni 7. Na ni karibu miaka 15 20 iliyopita, milioni 7 ilikuwa sio hela kidogo, ilikuwa ni karibu miaka 5 nimekaa kwenye nyumba ya mtu na sijalipa. Na zile nyumba ambazo nilikuwa nakaa, zile nyumba ulikuwa usipolipa tu kwa miezi mitatu, miezi mingapi? Mitatu, unatolewa. Lakini mimi nimekaa miaka 5 na sijatolewa. Ili tu kukaa miaka 5 hujatolewa, lazima kuna mkono wa Mungu hapo. Lazima kuna mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna siku sasa walikuja kunitoa. Kuna siku walikuja kunitoa. Niko ndani, niko naomba, nikasikia kengele inagongwa. Kuchungulia dirishani, nikaona lile gari la NSSF linalobebaga mizigo ya watu liko hapo nje. Na wako watu wengi. Kwa maana yake wanakuja kuchukua vitu, wanaviondoa, wanavipakia, wanakuuliza tukupelekee wapi. Ni watu wazuri sana. Wanakutoa kwenye nyumba yao, wanasema hivi vyombo vyako tupeleke wapi? Hawavirushirushi. Wanapakia vizuri kwenye lori, tuvipeleke wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nimeangalia, nimeona, ninawajua kwa sababu mara nyingi wametoa watu kwenye yale magorofa. Mimi nikamuuliza Mungu. Na wakati huo inakuwa ni rahisi kumsikia Mungu. Sijui kwa nini unapokuwa umebanwa ni rahisi kweli kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa nimechungulia, nimewaona ndani, nasema Mungu tunafanyaje? Akasema toka kawasikilize. Nikamwambia nitoke niwasikilize, kuna mawili. Nikitoka kuwasikiliza lazima niwe na hela hiyo wanayohitaji milioni 7, au nitoke kuwasikiliza nikijiandaa kutoka. Mungu akasema hutatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa mimi kama mbishi kidogo kutoka, kwa sababu nilikuwa nataka kitu ambacho nita-attach imani yangu. Ndio lile neno ambalo nabii alilileta kwa Hezekia kwa habari ya Senakeribu. Akamwambia Hezekia hatarusha mshale kwenye mji huu. Ndio likaja ndani. Lakini mimi nilivyoelewa lile andiko nikaelewa kwamba kutokurusha mshale kwenye mji huu ni kwamba mimi sitatolewa. Ni jambo ambalo huwezi kwa milioni 7 usitolewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka nikaenda kuwasikiliza. Kwa hiyo nikafungua mlango. Nilipofungua mlango nikawakaribisha waingie. Wakakataa, wakasema njoo huku nje mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema naomba mkaribie, njoo tuzungumzie ndani. Hapana mchungaji. Wakasema nyumbani kwako hatuingii. Naomba uje hapa nje. Nikashukuru kwamba wamepaita nyumbani kwangu. Alafu nikashukuru kwamba wamesema hawaingii. Kwa hiyo hawatanitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ili unitoe lazima uingie. Na akasema ni nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anatolewa nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikatoka pale nje, akasema mchungaji, mbona unataka tupate dhambi? Nikasema dhambi ipi? Yaani kweli mchungaji tukutoe wewe humu ndani? Mchungaji, hebu tafuta hizo hela uzilete Bwana. Hapo akasema Mungu akubariki. Wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa cha ajabu, ndani ya siku mbili kuna mtu tu akaileta hiyo hela. Akanipigia simu akasema mchungaji, nina milioni 7 yako hapa. Nikasema wala usilete huko, nenda NSSF. Peleka hiyo hela. Nadaiwa shilingi milioni 7 na NSSF. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani, unajua imani inaonekana kama kitu cha mchezo mchezo, lakini kiko very powerful. Ni kirahisi lakini chenye nguvu ya ajabu. Chenye nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na hii imani kama ambavyo tulisema, ukiangalia Warumi 10:17, huku ndiko imani inakotokea. Na ndio maana lazima ujiweke vizuri kwenye eneo hili. Ukishajiweka vizuri tu kwenye eneo hili, unamwezesha roho wa imani kusababisha imani iwe kitu cha kawaida katika maisha yako. Anasema basi imani chanzo chake. Kiingereza anasema imani huja. Kwa hiyo imani ina miguu. Faith comes. Bwana Yesu asifiwe. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia ya sehemu ya kwanza hilo andiko na neno la Kristo la sehemu ya pili ya hilo andiko sio kitu kimoja.
Hiyo sehemu ya pili ya hilo andiko anaposema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hilo ni neno la Kristo ambalo wewe unalisoma na unalisikia likifundishwa na unalisikia likihubiriwa. Kwa hiyo uko wajibu wa kwako na wa kwangu wa kuhakikisha neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani ya kwetu. Roho Mtakatifu hamsemeshagi mtu neno isipokuwa tayari liko ndani yake, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kukumbusha. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wajibu wako wewe na wajibu wangu mimi ni kuhakikisha neno la Mungu linajaa ndani kwa njia ya kulisoma na kwa njia ya kulisikiliza. Kwa njia ya kulisoma na kwa njia ya kulisikiliza. Sasa Mungu anapotaka kufanya jambo, atakukumbusha tu neno ambalo uliwahi kusoma au uliwahi kulisikia. Na sio anakukumbusha tu, anakukumbusha na vile vile anakupa uelewa wa lile neno. Alafu ghafla unaanza kuona mahusiano kati ya lile neno na hitaji ulilonalo. Alafu ukishaanza kuona ule uhusiano kwa namna ambayo mimi mwenyewe huwa nashindwa kuelezea, imani inakuwa tu automatic ndani yako. Unamwamini tu Mungu. Unamwamini tu Mungu. Nakumbuka mwezi wa nne juzi tarehe pale kwenye huduma nayoiongoza Dar es Salaam, mara mbili kwa mwaka, siku ya Muungano tarehe 26 mwezi wa 4 na siku ya Uhuru tarehe 9 mwezi wa 12, tunafanya semina ambayo inakusanya wanafunzi wa vyuo vikuu, tunakuwa nao siku nzima tukiwa tunawahudumia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tarehe 26 mwezi wa 4 ya mwaka huu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kikao cha mwisho ambacho tulikaa ili kufinalize masuala yanayohusiana na semina tulifanya siku ya Jumatano. Kwa hiyo ni Jumatano, Alhamisi tunatakiwa tuende kwenye venue tuandae, Ijumaa ndo tunakuwa na hiyo semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulipokutana hiyo siku ya Jumatano, 20% tu ya fedha ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya kufanyia semina zilikuwa zimepatikana. Na nakumbuka siku ile mimi naingia kwenye kikao. Yaani kila mtu alikuwa kama amemwagiwa maji ya baridi. Kwa sababu wanatafuta namna wamwambie mchungaji kwamba hii semina hatuwezi kuifanya, hatuwezi kufanya semina na 20%. In fact, ukiamua kutoa kipaumbele cha kulipia baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kulipiwa, swala la chakula halitaweza kulipiwa kwa sababu lilikuwa linahitaji milioni 25 laki tano na nusu. Alafu swala la usafiri lilikuwa linahitaji milioni 19. Kukusanya wanafunzi toka vyuo vikuu vyote vya Dar es Salaam na kuwaleta sehemu moja ili kuwahudumia. Kwa hiyo tumeingia kwenye kikao, watu wanauliza tunafanyaje hii semina? Ndani yangu nikasikia tu neno kwamba hili jambo linaonekana ni kubwa kwa sababu limekaa pamoja. Hebu livunjeni vunjeni liwe vipande vipande. Kwa hiyo nakumbuka tukalivunja vunja likawa vipande vipande, afu tukamuuliza treasurer kuna kiasi gani? Akasema, nikasema okay, hebu tulipie tunachoweza kulipia na hizo fedha zilizopo. Tulipie tunachoweza kukilipia na hizo fedha zilizopo. Tukalipia, lakini swala la chakula halijalipiwa. Swala la usafiri hakuna hela ya kuwasafirisha wanafunzi. Na semina ni kesho kutwa. Kwa hiyo tumemaliza kila kitu, wananiuliza sasa, mchungaji tunafanyaje? Ikaja Zaburi ya 127. Bwana asipoujenga mji, asipojenga nyumba, ajengaye anafanya kazi bure. Kaja tu ndani hilo neno. Sema Bwana asipoulinda mji, alindaye akesha bure. Asema ni kazi bure kwenu ninyi mnaochelewa kulala na kuwahi kuamka, kwa sababu Bwana humpa mpenzi wake usingizi mwema. Msisitizo ukaa kwenye mstari wa pili. Nikasema Mungu unasema nini hapa? Akasema waambie watu wako, vunja, maliza kikao, elekeza watu wako mkutane mahali pa kuandaa semina kesho, mkaandae. Lakini wakitoka hapa wasije kuniomba chochote, waende wakalale. Kwa tukatoka pale tukaenda kulala. Milioni 25 laki tano na nusu haijalipwa, milioni 19 haijalipwa, na kuna huduma zingine tulikuwa tumelipia nusu, nusu haijalipwa. Yaani tunaenda kulala tunahitaji kama milioni 60. Almost 60 million inahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tumelala na tumelala usingizi mtamu bila wasiwasi. Unajua ishara kwamba imani ipo, hamna wasiwasi. Ishara kwamba imani ipo, amani. Ishara kwamba imani ipo, furaha. Hivyo vitu vikiwa havipo, huwezi kusema imani ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka tumelala, wakati nimeamka asubuhi, kwa sababu kuna namna mfumo wa kanisa ukipokea hela, mimi ninaona ripoti kwenye simu yangu, ninaona ripoti kwenye, nikifungua laptop naona. Kwa hiyo nimeamka tu asubuhi nikaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa kanisa, nikakuta milioni 20 ziliingia usiku wakati tukiwa tumelala. Milioni 20 tumelala zikaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mweka hazina akanipigia simu asubuhi, nikamuuliza uko wapi? Akasema mimi niko eneo la tukio pastor, silikuwa tuonane, mbona wewe uko huku? Nikasema niko ofisini nakuja. Amen. Naelekea CCC Upanga kwa sababu tulifanya semina CCC Upanga. Ilipofika mchana hela ya chakula yote ikapatikana. Yaani kuna mtu alikuja akaleta milioni 30 hiyo hapo. Mtumishi wa Mungu nilikuwa nasikia hili jambo, akaleta hiyo hela yote ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akitaka kufanya, hakuna imani bila neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna imani bila nini? Neno. Kama neno halipo huna imani. Haijalishi unasema una imani kiasi gani. Ukisema ninaamini, nitakuuliza una neno gani Mungu amezungumza na wewe. Ukishindwa kuniambia neno ambalo Mungu amezungumza, sio imani, ni presumption, kudhania. Kudhania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kitabu kile cha Warumi, angalia kitabu cha Warumi 15. Hii ni dalili. Yani hiki kitu lazima kiwepo. Yani kikiwepo unajua imani ipo. This is how you feel faith. Yani namna ambavyo unajua imani ipo. Kitabu kile cha Warumi 15 na mstari ule wa 18. Kitabu cha Warumi sura 15 mstari wa 13, mstari wa 13. Mstari wa 13, samahani. Anasema basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Kwa kama imani ipo, inakuja na vitu viwili, furaha inakuja na amani. Kama hakuna amani, kama hakuna furaha, hakuna imani. Imani ikiingia, inaingia na vitu hivyo viwili. Inaingia katika maisha yako, inaingia katika maisha yako na maisha yangu, pamoja na furaha, pamoja na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kimsingi kuishi maisha ya imani yatadai maisha ya neno. Yaani lazima uwe mtu wa neno. Hebu sema lazima niwe mtu wa neno. Yaani imani ni ngumu sana kufanya kazi katika mazingira ambayo hakuna neno. Ni ngumu sana kufanya kazi katika mazingira ambayo hakuna neno. Imani haitokani na lile neno ambalo umelijaza ndani. Imani inatokana na lile neno. Katika lile neno ulilolijaza ndani, ni lipi ambalo Roho Mtakatifu amelihuisha? Hilo sasa ndio linaleta imani. Lakini sasa imani inadai vitu viwili. Dalili ya imani ni hiyo, amani na furaha. Lakini sasa inadai vitu viwili. Yaani imani ikishaingia inadai vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha kwanza ndio hicho ambacho tumetoka kukitaja, lakini ngoja tulitaje tena. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 13. Anasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena, sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo ukiamini, moja ya vitu ambavyo vinasababisha kile ulichokiamini kizaliwe, ongea. Fanya nini? Ongea. Sema vile Mungu amekusemesha na ndio ikapelekea wewe kuamini unavyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani inadai Kuongea. Sababu tunafahamu maandiko anasema kwamba mauti na uzima vipo kwenye uwezo wa ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kila unachokiamini hakiwezi kuwa usiposema. Lazima useme. Lazima useme, lazima useme. Lakini pia imani inadai kutenda. Imani inadai kutenda. Hebu tuangalie kitabu kile cha Yakobo. Kitabu kile cha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 14. Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, nendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo unapomwamini Mungu, anza kufanya matendo katika mwelekeo ule wa kile ambacho unakiamini. Mwelekeo wa kile ambacho unakiamini. Yaani unaamini kwamba utapona, anza kufanya matendo kuelekea kwenye uponyaji. Ni kama ambavyo ulikuwa unatushuhudia asubuhi pale ndani Fred Chavala, ukazungumzia jinsi ambavyo ulipokea neno la uponyaji, lakini ukawa unaendelea kulala kitandani. Alafu swali likaja, waliopona wanalala? Bwana Yesu asifiwe sana. Waliopona wanainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huponi alafu ndipo unainuka, unainuka ndipo unapona. Tunaenda sawa? Huponi alafu ndipo ukainuka. Unainuka alafu ndipo unapona. Na unainuka si kwa sababu umepona, unainuka kwa sababu una uhakika wa kile unachokitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unatarajia nini? Unamwamini Mungu kwa ajili ya gari lakini hujui kuendesha. Lije kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda driving school, kajifunze gari, pata leseni. Kwenye nyumba ambayo unaishi, nyumba unayoishi, weka sehemu ambayo utakuja utapaki gari. Unamwamini Mungu kwamba atakusaidia kujenga, sawa. Unaamini sawa, kiwanja kiko wapi? Yaani Mungu akikutokea ili ujenge, kiwanja kiko wapi? Imani inadai fanya unachoweza ili Mungu afanye alichoahidi. Fanya unachoweza ili Mungu afanye alichoahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani inadai matendo. Imani inadai nini? Matendo. Yaani imani iko hivi. Imefika saa ya kula, unaamini utakula ugali lakini unga huna. Lakini sufuria si unayo? Maji si yapo? Weka maji kwenye sufuria, bandika jikoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nafanyaje hivyo wakati hakuna unga? Imani inadai matendo. Mimi nakuhakikishia kabla hayo maji hayajachemka unga utakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Imani inadai matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. In fact, usipotenda imani inabaki tasa. Yaani kinachofanya imani izae ni matendo, hatua unazochukua. Kuna kitu kingine vile vile tunaita utii wa imani, obedience of faith. Kwa sababu saa zingine Mungu anaposema na wewe neno lake, ukiwa makini na lile neno ambalo analisema, inawezekana lile neno analosema lina maelekezo ndani yake. Fanya yale maelekezo kama unaamini kwamba Mungu atafanya alichoahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara nyingi unajua, kwa mfano unamwamini Mungu ili kanisa likue. Ili kanisa likue lazima watu waokolewe. Bwana akaliongeza kanisa kila siku kwa wale watakao okolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawawezi kuokoka wasiposikia neno. Kwa kama unaamini Mungu ataliongeza kanisa, lazima uanzishe programu za uinjilisti ambazo mtatoka, mtaenda kuwashuhudia watu habari za Yesu.
Wakiamini, wakiokoka, ndo kanisa linaongezeka. Sasa wewe unaamini kwamba Mungu atalizidisha kanisa, lakini mmekaa hakuna program yoyote ya kufikia watu na injili ya Kristo. Huamini. Imani inadai matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sikia, hata kama nani huna hela ya kununua kiwanja. Sasa hizo hela zikija utaenda kununua kiwanja wapi? Zunguka ukajue kwamba hebu angalia viwanja vilipo. Ili sasa Mungu akifungua mlango wa kifedha, unajua kabisa naenda kununua kiwanja kile pale. Na ni shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi namwamini Mungu kwa ajili ya gari inayofuata baada ya hii itakuwa ni gari brand new, 0 kilometer. Lakini haitoshi yani kuijua hewani, lazima nipite kwenye showroom za magari mapya Dar es Salaam, nione gari ambayo nalipenda na ni shilingi ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ikija, Bwana Yesu asifiwe sana, nijue kwamba hii imekuja kwa ajili ya ile. Kuna wakati pastor, wakati ule wa shida ya umeme, tulikuwa tunamwamini, tuliamua kumwamini Mungu kwa ajili ya generator. Nikapita mjini, generator za mjini zilikuwa zinauzwa milioni 13, generator ya diesel KVA 10. Siku moja nikapita Mlimani City nikakuta KVA 10 ya petroli inauzwa milioni 7. Kwa sasa nikawa hata kuomba kwangu ni kwamba namuomba Mungu, Mungu tupate. Nikipata hizi generator zote mbili itakuwa vizuri. Moja itakuwa inaendesha tu vyombo, nyingine itakuwa inaliendesha jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nimeamka tu asubuhi, simu zote tatu message ikaingia kwa wakati mmoja. Alikuwa anasema Pastor George kwamba hela ina harufu. Hela ina nini? Ina harufu. Na message zinazoleta hela hazilii kama message za kawaida. Zinalia kidogo tofauti. Zinaliaga tofauti. Yaani kuna namna yake zinalia. Kwa mimi wakati zinaingia zile message zinaingia, tena simu ilikuwa iko silent. Kwa hiyo ilikuwa ina vibrate. Nikasema vibration hizi tatu, hii ni hela imeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kufungua, jumla ya hela iliyoingia ilikuwa ni milioni 4 kwenye line zangu zote tatu. Lakini sasa nikawa najiuliza hii hela ni ya nini? Sababu kuna mahitaji yangu ya kawaida sihitaji hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa sihitaji, kwa hiyo mimi sikuzigusa. Niliziacha hivyo hivyo kwenye simu. Siku hiyo sijui nini kilinipeleka Mlimani City. Nikaenda Mlimani City. Nikasema ngoja nikaangalia ile generator ya milioni 7 bado ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda nikakuta kuna big sale. Generator milioni 7 inauzwa milioni 3,900,000. Na zimeingia milioni 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Yaani hapo hapo niende nikazitoa, nikachukua generator, nikaipeleka. Na hela ya kubebea ikawepo, na hela ya mafuta ikawepo, na hela ya oili ikawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtu akiniambia niishi maisha mengine zaidi ya maisha ya imani, siyawezi tena. Yaani siwezi. Yaani maisha ya imani yanasisimua mno. Yanasisimua mno. Kuna vyombo niliviona. Kuna kampuni moja iko Ujerumani inaitwa HK. Ni vyombo vyake, yani speaker zake ni nzuri mno. In fact zile speaker zake za box ni the furthest throwing box speakers in the world. Inarusha sauti mpaka mita 60. Mpaka mita 60. Kwa unasikia kwa kiwango kile kile mbele mpaka nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda mahali, nikaenda nikaulizia. Nikaenda kuna kampuni moja pale Dar es Salaam inaitwa East Coast Africa Music, ni ya Mfaransa. Wakaniambia kwamba mchungaji, hizi speaker tu milioni 60. Yaani unapata bezi sub 4 na top 2. Milioni 60. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema Mungu nakushukuru utatupatia hizi speaker. Sijui atatupatiaje. Lakini nikasema nashukuru utatupatia. Nikamwambia Mungu nazitaka hizi. Mimi vyombo vya Kariakoo na allergy navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nimerudi ofisini, nafikiri kwa siku mbili tatu baadaye kuna mtu akaja akasema mchungaji huna gari. Akanipa milioni 60 ya kwenda kununua gari. Nikamuuliza tu swali. Nikamwambia ni lazima ninunue gari? Akasema hapana, lakini pastor vile utakavyoona wewe ufanye na hiyo hela. Hapo hapo nilienda East Coast. Nikawakabidhi ile hela. Nikaondoka na spika zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya ataongea. Anachokiongea hutaona kana kwamba kitafanyika. Anza na wewe kuongea alichoongea, lakini anza kuchukua hatua kuelekea kwenye mwelekeo wa ule muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Imani isiyo na matendo imekufa nafsini mwake. Nani mama yake Dr. Esther Majaliwa, mama yake. Msikumbuke alipata shida gani, lakini hapa kwenye hiki kinaitwa kiweko hiki, kwenye kiweko viliachana. Yaani hii mifupa miwili ya chini ikachomoka, vikaachana, yani vikaachana. Sasa sijui alianguka, sijui alifanya nini, lakini viliachana. Viliachana. Akaenda hospitalini, akapewa, hakuvalishwa POP, alipewa ile hand sling. Kwamba hebu kaa kwenye hii hand sling kwa wiki moja alafu utarudi. Kwa hiyo sasa huko nyumbani mdogo wake na Dr. Esther anaitwa Caroline nafikiri. Akamwomba Mungu, akasema Mungu ninaomba. Tunaenda leo kanisani kwa Pastor Carlos. Tunaomba ukamponye mama kule. Akasema simpigii mchungaji kumwambia shida ya mama. Simwambii mtu yeyote, lakini Mungu nimekuambia wewe sababu wewe unaponya. Wakaja kwenye ibada. Sasa si unajua ninavyokaa kwenye ibada, nakaa kama unavyokaa, kwa hiyo sioni watu wanaoingia nyuma. Kwa hiyo ilipofika wakati praise and worship team wamemaliza wanateremka, nikawa napanda kwenda ili nihudumu neno. Wakati napanda kuna wimbo nikausikia ndani ya moyo. Nikawarudisha praise and worship team. Nikamwomba kiongozi wa ibada atuongoze kwenye wimbo huo. Alipotuongoza kwenye huo wimbo, utukufu wa Mungu ukashuka ukajidhihirisha. Ukashuka ukajidhihirisha. Sasa nimenyanyua hivi macho nikamuona Mama Majaliwa. Na nikaona mkono wake ameuweka kwenye hand sling. Ndani yangu bila mimi kufikiri, ndani yangu nikasikia ninamwambia mama naomba uje. Sasa wakati anakuja nikaanza kujiuliza nimemuita aje afanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nikaanza kujiuliza hivi nimemuita ili aje afanye nini? Wakati najiuliza hivyo ikaja ile nafikiri ni Ezekiel 37 alipoambiwa kwamba tabiria mifupa. Akasema nikatabiri kama nilivyoamriwa. Na nilipotabiri kukatokea tetemeko, kukatokea na mtikisiko, mfupa ukamsogelea mfupa mwenzake. Kwa hiyo sasa yule mama niliposikia lile neno bado nikawa sijaelewa, lakini nikasema anyway mimi nitamsomea tu huyu mama ili andiko ambaye nimelisikia kuhusu yeye. Kwa hiyo akapanda akaja, sijamuuliza ana shida gani. Naona tu mkono uko kwenye sling. Nikamwambia mama, nasikia hili neno kwa ajili yako. Nikasoma lile neno. Yaani literally Dickson, nikasikia pa. Ule mfupa ukarudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akatoa mkono kwenye sling akasema mchungaji nimepona, mchungaji nimepona. Nikasema umepona nini? Sasa mimi nauliza umepona nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndo akaelezea. Akasema kwamba unajua hii mifupa ilikuwa imeachana lakini imerudiana. Nikasema sasa mama, rudisha mkono kwenye sling. Nenda, daktari ndo anaweza akakuvua hiyo sling. Mimi sina mamlaka ya kukuvua hiyo sling. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda Jumatatu yake, madaktari wakashangaa wakasema mama, umri wako bila miezi 6 hii mifupa ilikuwa haiwezi kurudiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno alafu ndipo akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema unaamini, anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna binti mmoja ambaye alikuwa anasoma KCMC udaktari. Mama yake alianza kupoteza kuona taratibu katika jicho lake moja mpaka jicho moja likawa halioni. Alafu ile hali ikahamia kwenye jicho la pili. By the time anakuja kwenye chumba cha maombi Dar es Salaam, lile jicho la pili halioni vizuri. Kwa hiyo wamekuja clinic Muhimbili. Wamekuja clinic Muhimbili. Nazungumza shuhuda za uponyaji kwa sababu Mungu anataka kumponya mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu sio neno tu ndo linainua imani, shuhuda nazo zinainua imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akaja kwenye chumba cha maombi. Alipokuja kwenye chumba cha maombi, yule binti akasema kwamba yani wametafuta, hapa KCMC walitafuta kujua chanzo cha shida yake ni nini, hawaoni.
Kwa amekwenda Dar es Salaam, anakuja Dar es Salaam, amekuwa wamempa referral kuja Dar es Salaam ili wajue shida alionayo. Kwa hiyo sasa yule mama akaja, nakumbuka nikawa nimeambiwa, kwa hiyo nikaendelea kuongoza maombi, tunaomba tunaomba, afu kuna sehemu tu katikati ya kuongoza yale maombi, Mungu akasema mwite huyo mama sasa muombee. Nikamwita yule mama, tukaomba naye. Hakuna kitu tulichokiona kimetokea. Hakuna kilichotokea. Akarudi. Sasa kesho yake akaenda clinic. Walipomfanyia test ambalo walimfanyia, kuna protein waliikuta, sijui ni C4 kitu kama, kuna protein ambao walikuta yule mama hana. Sasa ile protein ilikuwa inasababisha damu ina clot kwenye mshipa wa macho, na ndio maana akawa anapoteza kuona. Akawa anapoteza kuona. Walipoanza kumpa dawa za kurudisha ile C4, macho yake yote mawili yanaona sawa sasa hivi. Ile shida haiko tena. Na ilichukua muda mrefu, alikuwa na hilo tatizo kwa miaka 8 mfululizo. Kuona kunapotea taratibu, taratibu, taratibu katika macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilikuwa natamani kabla sijateremka hapa, na kama dakika 10 hivi kabla sijateremka hapa, nilikuwa natamani niombe na watu wanaohitaji uponyaji katika miili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya kazi ya msalaba upo uponyaji. Uponyaji ni moja ya marupurupu ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwaka mmoja alikuja, na sijui kama nilishawahi kukuambia hili, lakini nafikiri utakuwa nilishawahi kuongea na wewe hili na umeshawahi kusikia nikilishuhudia. Alikuja mama mmoja nyumbani kwangu, alikuja na watoto wake watatu. Wakati watoto wangu nao bado ni wadogo, ni miaka mingi, 90s huko, alikuja. Yule mama akaja na watoto wake watatu pale nyumbani. Sasa nimeacha wale watoto wanacheza na watoto wa kwangu. Dining room nikakaa na yule mama nikawa namsikiliza. Akatoa kwenye pochi yake chupa kubwa ya Coca-Cola, akatoa na kopo kubwa la dawa. Akasema, mchungaji, nimepita hapa nyumbani kwako, nisipopata majibu hapa, basi mimi na watoto wangu tukitoka hapa tunaenda kujiua. Nikasema, mama, kitu gani kinakufanya utake kwenda kujiua? Ndo akaanza kuelezea. Akasema mimi nimeolewa na mume wake, alikuwa ameolewa na mwanajeshi. Akasema kwamba nimekaa miaka mingi sana sipati watoto. Kaa miaka mingi sipati watoto. Na katika hiyo miaka ambayo nimekaa sipati watoto, nilisumbuliwa sana na ndugu za mume wangu. Nikawa napata tabu sana nyumbani kwa mume wangu. Akasema sasa rafiki yake na mume wangu aliyekuwa anajua ninapopitia akawa akinifariji sana na kunitia moyo. Lakini mchungaji, niseme ukweli, katika kule kufarijiwa na kutiwa moyo na rafiki wa mume wangu, nikatembea naye. Wale watoto unaoona pale sio watoto ambaye nimezaa na mume wangu. Wale watoto wote watatu nimezaa na rafiki wa mume wangu. Nikasema mama, nikamuuliza inakuwaje sasa mume wako hajui kwamba wale watoto sio wa kwake? Anasema si unaona pastor walivyofanana na mimi, sio rahisi ajue kwamba sio wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye yule rafiki yake na mume wake akafa na HIV. Yaani alipata HIV, alikuwa na HIV akafa. Na ikaja kugundulika kumbe kipindi chote kile ambacho alikuwa anahusiana na yule baba, yule baba alikuwa nayo. Kwa hiyo ina maana alimwambukiza yule mama, na watoto wote waliozaliwa vile vile walikuwa na HIV. Kwa hiyo pastor, hapo unaponiona mimi ni HIV positive na wale watoto wangu wote watatu ni HIV positive, na nahisi hata mume wangu vile vile ni hivyo hivyo. Nikasema hii aibu pastor, mimi naiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mume wangu atakapojigundua na HIV na akaniona mimi na HIV, mume wangu atajua kabisa mimi ndio nimeileta, kwa sababu mume wangu ni mwaminifu, hatokagi nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kesi ya kwanza namna hiyo nimewahi kuisikia. Nimewahi kukutana nayo mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa ndani, sijui nifanyaje, lakini sionyeshi usoni. Kwa hiyo nikamuomba, nikamwambia mama, hebu tumshukuru Mungu alafu tutaongea. Kwa wakati namshukuru Mungu, nikapata andiko la kwanza la uponyaji la kwanza nalo. La kwanza la uponyaji la kwanza nalo. Kwa hiyo niliposema amen, nikaanza na hilo andiko la kwanza. Nikazungumza na yule mama maneno ya uponyaji. Nikazungumza na yule mama maneno ya uponyaji kwa masaa matatu. Masaa mangapi? Matatu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale maneno yalikuwa yanakuja na uzima, kwa sababu nilikuwa naona hata countenance, namna ya muonekano wa usoni wa yule mama ilikuwa ikibadilika kwa kadiri lile neno lilivyokuwa linakuja. Kwa mimi mwenyewe nilikuwa na uhakika kwamba hili neno kuna kitu kinafanya ndani yake. Alafu nilipomaliza nikasema basi mama, tumshukuru Mungu. Of course kabla hatujamshukuru Mungu akasema, akaniambia mchungaji, naomba hii soda ukaiweke kwenye friji, ikipata baridi watoto watumie. Alafu mchungaji, hizi dawa naomba nisiondoke nazo. Sitajiua tena. Na wala watoto wangu sitawaua tena. Yesu ameshaniponya. Yesu ameshanifungua. Yaani yale maneno tu alikuwa nasikia yakampelekea kufanya hilo tangazo. Yesu ameshaniponya. Yesu ameshanifungua. Kwa hiyo nikashukuru naye. Niliposhukuru naye ndani yangu nikasikia Mungu akisema mwambie asitoke nje ya ndoa yake tena kuanzia leo. Na dalili kuwa nimemponya, ndani ya siku 90 atashika ujauzito kwa mme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mme wake alikuwa hana uwezo wa kuzaa. Alikuwa yani baadaye ilikuja kuthibitika kwamba hana uwezo wa kuzaa nani mme wake. Lakini mme wake hajui, ni mama ndo anajua. Kwa sababu akasema mimi nilifikiri mimi ndo sizai. Alipotembea na yule mwanamume mwingine akaona anazaa, akajua shida iko kwa mme wake. Kwa hiyo yule mama alipotoka pale akawa mwaminifu, hakutoka nje ya ndoa yake. Ndani ya siku, yani mwezi uliofuata, siku zake mwezi uliofuata baada ya yale maombi akaziona. Lakini mwezi uliofuata hakuona siku zake. Afu mwezi uliofuata hakuona, akaenda hospitalini kupima, akaambiwa ni mjamzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akajua kwamba Mungu ameshamponya. Lakini sasa wakati ule ilikuwa ni sharti kwamba lazima uende clinic mapema. Lakini ukienda clinic lazima upimwe na HIV vile vile. Sasa yeye akawa anaogopa kwenda kupima kwa sababu anasema, je, nikikutwa bado ninao? Kwa akiwa na miezi 7 akalazimika kwenda clinic kwa sababu asipoenda atajifungua wapi? Kwa akaenda clinic. Kwenye ile hospitali, kuna ile hospitali Dar es Salaam kule ya Katoliki karibu na gereza la Ukonga. Kwa pale ndo alienda kujiandikisha clinic. Walipompima HIV wakakuta ni HIV negative. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado akawa amini, akasema hapana. Akaenda Regency, yeye na watoto wake watatu, wakapima wote HIV negative. Bado akawa haamini, akaenda Amref, Africa Medical Research Foundation, iko kule Upanga, akapima HIV negative. Kwa sasa siku anakuja, ilikuwa ni siku ya maombi, anakuja, amekuja na ule uthibitisho kwamba sasa yeye ni HIV negative. Anakuja na vyeti vya hospitali 4. Ya kwanza yeye mwenyewe kule Ukonga na hizi hospitali zingine 3. Lakini ni moja ya shuhuda ambazo sikuweza kuruhusu aziseme mbele ya kanisa, sababu akisema mbele ya kanisa mume wake atasikia, na mume wake ni mwanajeshi, sijui atamfanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniuliza sasa, mchungaji, niende nikakiri kwa mume wangu kwamba nilifanya hivi na hivi na hivi, lakini Mungu ameniponya. Nikamwambia kama unataka kwenda kwa Bwana mapema, kama unataka kwenda kwa Bwana mapema, nenda kakiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hili jambo nyamaza, usiseme. Kimya. Mungu amekuponya, ameponya watoto, amemponya mme wako. Yaani huna sababu ya kwenda kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nakumbuka kuna ibada nyingine, kuna ibada, unamkumbuka Praise najua. Unamkumbuka rafiki yake alikuwa anaitwa Vicky Isanja. Walikuwa na huduma ya kwenda kuwatembelea watu Ocean Road kwenye hospitali ya kansa. Wanaenda pale wanawatembelea, wanawahudumia. Sasa Jumapili moja wakaja na wagonjwa wawili wa kansa. Hawajasema kwamba wamekuja na wagonjwa wawili wa kansa. Mmoja alikuwa na kansa ya ngozi, kulikuwa na vitu vimeota kwenye ngozi mwili wake mzima, kuna vioteo vingi kwenye ngozi yake mwili mzima. Akaja akawa yuko katikati huko, mimi nilikuwa sijui kwamba wapo, lakini wakati nalihudumu neno nikaangalia yule mtu nikamuona, sikumuona ana shida, lakini nikajisikia namwambia wewe njoo. Sasa wakati anainuka anakuja, nikasema hivi huyu mtu nimemuita aje afanye nini? Na hizo zinatokeaga sana kwenye huduma. Nimemuita ili aje afanye nini? Kwa hiyo amekuja, amefika kama mpaka hapo, sijui nimemuita afanye nini. Kwa hiyo nikamwambia naomba ukae kwenye, yani kama wewe Dickson ndo una huduma hapa mbele, hujui umemuita afanye nini, utamwambia aje akae kwenye kiti chako. Nikamwambia kwamba hebu naomba kwanza kaa kwenye kiti changu hapa, afu nitakwambia kinachofuata. Kumbe hata ile kumwambia kaa kwenye kiti changu ilikuwa ninamwambia kwa roho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ile amekaa tu pa kwenye kiti akaanza kuhangaika. Yaani hatulii. Hey, ghafla nikaanza kuona ameshika shati hivi akakata vifungo. Sasa anaanza kupiga kelele hapo. Akavua shati. Na tusingemwahi angevua mpaka t-shirt, yani angevua nguo. Kwa sababu kumbe alipokaa tu pale kuna moto ulikuja juu yake. Ambaye anasema pastor, nilishindwa kusema tu naungua. Sasa mimi nikatoka huko juu ili nisione. Mimi nilikuwa nashangaa. Nilikuwa nashangaa what is going on. Lakini ili watu wasione nashangaa, ngoja at least let me do something. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nisionekane kwamba watu hawajui na mtumishi wa Mungu naye hajui. Kwa nikashuka nikaenda nikamwekea mkono. Amen. Sasa namwekea mkono sijui cha kuomba, so I'm praying in tongues. Na nena kwa lugha. Alafu akaanza kujiangalia akasema nimepona, nimepona. Akasema umepona nini? Sasa alikuja na mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu yule akatoka kule, alikuwa amekaa naye analia, akaja naye pale mbele. Praise akaja na Viki akasema kwamba huyu mtu alikuwa na kansa ya ngozi. Ngozi yake imeclear, iko kama ya mtoto mdogo. Imeclear kabisa. Vile vitu vimedondoka. Akaniambia vimedondokea hapa hapa. Nikasema nini kimedondoka? Naangalia hapo chini sioni kilichodondoka. Kumbe anakaa pale anaona kila vile vitu vinadondoka. Ule moto ukaunguza vile. Yule mtu alipona, alikuwa anatokea Bukoba. Akaendelea kurudi kwenye clinic kwa miaka 5. Akija pale kanisani ni mzima. Whatever God does is forever. Chochote Mungu anachofanya ni cha daima. Ni cha daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno la Mungu linasema hakuna mwenyeji wa Sayuni atakayesema mimi ni mgonjwa. Watu wakaao humo watasamehewa dhambi zao. Yaani siwezi nikawa mwenyeji wa Sayuni, siwezi nikawa mtu aliyeokoka, siwezi nikawa kanisani na ninaumwa. Hakuna mwenyeji wa Sayuni atakayesema mimi ni mgonjwa. Daudi akasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu yule yule aliyekusamehe maovu yote ndio huyo huyo anayekuponya magonjwa yako yote. Ndio huyo huyo anakuponya magonjwa yako yote. Anasema kwamba nitakurudishia afya na kupona, nitakufunulia wingi wa amani na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amesema hataweka juu yetu yale magonjwa mabaya ya Misri, maana yeye ndiye Mungu atuponyaye. Mungu anasema katika neno lake, anasema ataondoa kabisa ugonjwa, ataondoa kabisa ugonjwa na atauweka juu yao wanaotuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mapenzi ya Mungu watu wake watembee katika afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa napenda kufundisha hivi. Nawaambia kwamba watu, uponyaji ni ahadi, afya ni agano. Amen. Ukiwa naumwa ili upone, unahitaji kuamini ahadi za Mungu za uponyaji. Lakini ukitaka kufurahia afya bila kuumwa, lazima ujue masharti ambayo Mungu anatuwekea ili tuweze kutembea katika afya ya kimungu. Na ninaamini Mungu anataka amponye mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale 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 ulipo, kama unahitaji kupona, una issue ambayo inahitaji uponyaji, naomba tu nyanyua mkono wako pale pale ulipo. Alafu nitakuomba tu pale pale ulipo usimame. Simama tu pale ulipo, unahitaji uponyaji. Afu weka, kwa sababu sijui watu wanaumwa vitu gani. Weka tu mkono wako juu ya tumbo lako. Weka tu mkono juu ya tumbo lako. Wakati wale mashahidi wawili wa kitabu cha Ufunuo, wale mashahidi wawili wa kitabu cha Ufunuo walipokufa, dunia nzima inasherehekea kufa kwao. Biblia inasema roho wa uzima toka kwa Mungu alikuja juu yao, wakanyanyuka, wakafufuka.
Roho huyo huyo wa uzima ndiye anayeponya. Maana Paulo anawaambia Warumi, anasema ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake aliye ndani yenu.